Yesu. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema sana, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakuhimidi, Baba tunakutangaza. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa makusudi yako, asante kwa mapenzi yako, asante kwa njia zako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Nataka uinue mikono yako mshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu wote amekuleta kuanzia Januari mpaka sasa Novemba. Hebu mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya mwongozo wake, kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuongoza. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya umbali huu umetuleta. Tunakutukuza Bwana wa majeshi, hatuchukulii kuwa ni kawaida, bali tunatangaza ni wewe Bwana, ni mkono wako Bwana, ni mkono wako Bwana, ni mkono wako Bwana ambao umetuleta, ni mkono wako Bwana ambao umetulinda, ni mkono wako Bwana ambao umetusaidia, ni mkono wako Bwana ambao umetupigania, ni mkono wako Bwana ambao umetusimamisha katika njia zote ambazo tumepitia. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua. Tumepitia njia za machozi, tumepitia njia za furaha, tumepitia njia ya vilio, tumepitia njia za huzuni, tumepitia njia ya ukosefu, tumepitia njia ya utele. Baba, katika njia zote ambazo tumepitia, Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakuhimidi, Baba tunakutangaza, tunasema ni asante Baba. Tunasema ni asante, tunasema ni asante katika jina la Yesu. Tunatambua kwamba ni wewe umetuleta, tunatambua ya kwamba ni wewe umetusaidia. Tunakiri Zaburi 124, kama sio wewe Bwana ambao umekuwa pamoja nasi, na tuseme sasa, kama sio wewe Bwana ambao umekuwa upande wetu, na tuseme sasa, wanadamu walipotushambulia wangelitumeza tungali hai. Utukuzwe Bwana ambao umekuwa upande wetu, utukuzwe Baba ambao umekuwa upande wetu, utukuzwe Mungu ambao umekuwa upande wetu, umekuwa upande wetu Baba. Tunasema utukuzwe, tunasema uinuliwe, tunasema uhimidiwe. Ni wewe umekuwa upande wetu, mkono wako umeenda pamoja nasi, mkono wako umeenda pamoja nasi, mkono wako umetutawala, umetuongoza Bwana. Asante kwa mapenzi yako, asante kwa makusudi yako, asante kwa mawazo yako Bwana, asante Mungu wa baraka, katika jina la Yesu. Asante kwa njia zako Baba, tunasema ni asante. Baba tunasema asante. Baba tunasema utukuzwe. Baba tunasema uhimidiwe. Baba tunasema upewe sifa katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Tunakushukuru Bwana kwa umbali huu wote, tunakushukuru Bwana kwa umbali huu wote, tunasema ni asante Bwana. Asante Yesu, asante kwa umbali huu. Nataka uinue sauti yako tena, umwambie Bwana, ninaomba unitie nguvu ya kuniwezesha kumaliza vizuri. Mwambie Bwana, nitie neema ya kumaliza.
Vizuri. Mwambie Bwana, nipe kibali cha kumaliza vizuri ninapomalizia mwaka huu. Hebu omba, omba nguvu, omba uwezo wa kumaliza vizuri. Imeandikwa ni heri mwisho wa jambo, heri mwisho wa mwaka, heri mwisho wa mwaka. Tunaomba kwa ajili ya heri ya mwisho huu, baraka za mwisho, ushindi wa mwisho katika jina la Yesu. Kwa ajili ya kuamini tunatangaza kumaliza vizuri, kwa ajili ya kuamini tunatangaza kumaliza vizuri, natangaza kumaliza vizuri mwaka huu katika jina la Yesu. Natangaza kumaliza vizuri mwaka huu katika jina la Yesu. Chochote cha kupangwa kuniwezesha kumaliza vibaya, nakatana nayo, nakatana nayo, nakatana nayo, nakatana nayo. Chochote kimepangwa kinyume na wewe ili umalize vibaya, nakatana nayo, nakatana nayo, nakatana nayo katika jina la Yesu. Nakatana nayo, nakatana nayo katika jina la Yesu. Nakatana nayo, nakatana nayo katika jina la Yesu. Nakatana nayo mpango wowote wa kukuwezesha kumaliza vibaya, nakatana nayo, nakatana nayo. Njia yoyote ya kukuwezesha kumaliza vibaya, nakatana nayo, nakatana nayo. Maombi yoyote ya kukuwezesha kumaliza vibaya, nakatana nayo, nakatana nayo, nakatana nayo katika jina la Yesu. Alipomaliza kuumba mbingu na nchi, Mungu alipumzika na kutangazia divine rest, na kutangazia mapumziko ya kiungu katika jina la Yesu, mapumziko ya mawazo, mapumziko ya maisha, na kutangazia kwa jina la Yesu. Natangaza divine rest upon your life unapomalizia hii mwaka. Natangaza mapumziko, natangaza mapumziko, natangaza mapumziko katika jina la Yesu. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe. Tunasema ni asante, asante kwa yote Bwana. Utukuzwe Mungu wangu na uinuliwe kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na watu wa Mungu waseme amina. Umebarikiwa sana, sogea viti vya mbele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaendelea kuongea kuhusu kujengwa kwenye msingi imara ambao msingi ni Kristo Yesu. Kwa hivyo hatujengi msingi, bali tunajenga juu ya msingi, nasi pia tunajengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatustahili kamwe kujenga msingi mwingine. Hatustahili kamwe kujenga msingi mwingine. Hatustahili kufundishwa mafundisho mengine. Hatustahili kuletewa Yesu mwingine, bali tunapaswa kuendelea katika msingi Kristo. Hebu tusome Matendo ya Mitume 6:7, Acts of the Apostles chapter 6 verses number 7. Tunapoendelea kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, so the word of God increased and the number of the disciples multiplied in Jerusalem greatly. Vitu viwili ambavyo vitakutendekea. Nambari ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba na neno la Mungu likaongezeka ama likaenea. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la kwanza ambalo linapaswa kufanyika katika maisha yako ni neno la Mungu kuongezeka. Unajua mara nyingi tunasemaga tumepokea alafu tunawacha hapo. Na nilikupatia mfano mzuri wa wokovu. Huwa tunasema ukishaokoka kwisha. Bwana Yesu asifiwe. But mimi nilikuambia hivi, inaanzia kwa kuokoka. Usisahau nilikuambia hii mambo ya Mungu, kuokoka ni mwanzo. Kuokoka ni membership. Bwana asifiwe. Kuokoka unakuwa nini? Unapata kadi ya membership, lakini mambo bado. So inaanzia kwa kuokoka.
Sasa tukishaokoka Bwana, ili neno linapaswa kuongezeka. Napenda hiyo neno, nasikia nimependa hiyo. Sasa swali, jiangalie, je, neno la Mungu linaongezeka kwako? Neno la Mungu linaongezeka? Kukua kwako kanisani unaongezeka? Sikiliza, neno la Mungu likiongezeka, haleluya, what happens? You multiply. Aha, haleluya. So siri ya kumultiply kimaisha katika mambo ya kimungu na katika mambo ya kiulimwengu, siri ya kumultiply ni neno la Mungu liongezeke ndani yako. Na tunapotumia neno kuongezeka, unamaanisha unaelewa inamaanisha nini? Wengi wanafurahia vipawa. Nilisema wengi wanafurahia uimbaji, wengi wanafurahia mambo wanayoyafanya, lakini jambo moja wanasahau ni kwamba neno la Mungu ndani mwao haliongezeki. Wapendwa, nataka kusema cha msingi na la maana sana ni neno la Mungu kuongezeka ndani mwako, kwa sababu neno la Mungu likiongezeka ndani mwako, neema, nguvu ya multiplication inapatikana kwa maisha yako. Unaanza kumultiply, unaanza kumultiply. Biblia inasema ya kwamba na neno la Mungu likaenea sana. Neno ndio lilienea, na lilipokuwa linaenea, disciples and the disciples wakamultiply. Nataka uelewe hii, nataka uelewe hii. Haisemi watu wakaokoka, haisemi, haiongei kuhusu nje, inaongea kuhusu who is a disciple. Natumai tunaelewa disciple. Hauokoki kukuwa disciple. Natumai the number of disciples, wale ambao walikuwa tayari wameokoka, ika increase. Sasa tuseme ya kwamba neno la Mungu likaenea Kericho, alafu washirika wa Winners wakaongezeka, washirika. Sasa mpendwa, neno hili linapaswa liweze kuincrease katika maisha yako. Neno la Mungu liongezeke kwa wingi. Nataka uangalie kama neno la Mungu linaongezeka, kwa sababu mara nyingi tukijichunguza tunajipata bado tuko tu na ile ile neno. Najua iko na nguvu, sawa sawa. Unajua neno la Mungu hakuna cha mzee, hakuna cha umekwama na scripture moja. Neno la Mungu limebeba ufunuo kwa aina nyingi, na Bible inasema neno la Mungu ni mpya kila siku, lakini neno moja tunaambiwa iongezeke. Kama mwaka jana ilikuwa 20, mwaka huu inapaswa ikuwe ya 40. Sijui kama unaangalia kama neno la Mungu linaongezeka ndani mwako. Likiongezeka ndani mwako, hesabu ya multiplication inakuwa ni automatic. Unaanza kuincrease, unaanza kumultiply. Tunasema sasa prayer yako ina multiply. Ministry yako ina multiply kwa njia iliyo sawa. Vile unafanya vitu ina multiply. Upendo ulionao wa Mungu ndani mwako una multiply. Yaani zile vitu za kiungu zilizoko ndani mwako zinaanza hiyo si kuongeza. Multiplication si kuongeza. Kuongeza ni addition, ndio? Na unajua multiplication na addition ni gani ndio inaleta nyingi? Multiplication inaleta nyingi. Because 4 times 2 is 8. 4 plus 2 is 6. Multiplication kwa Kiswahili tunaita aje? Kujumuisha. Si, ni kujumuisha kweli? Okay. Multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba what multiplies the things of God kwa maisha yetu ni increase ya neno. Kupenda, uvumilivu, utulivu, hii vitu yote ya kimungu ambayo tunapaswa kukua nayo inapaswa kumultiply. Na kenye inaisababisha imultiply ni wakati neno la Mungu linakuwa kwa wingi ndani mwako. Huduma yako haiwezi baki vile vile kama neno la Mungu linaongezeka ndani mwako.
Maisha yako haiwezi baki vile vile kama neno la Mungu linaongezeka ndani mwako. Hauwezi baki pale pale ikiwa neno la Mungu linaongezeka ndani mwako. Lakini nataka nikakwambia hivi, unaweza ukashughulikia huduma yako na ukaishughulikia na ukaishughulikia na ukabaki pale pale. Kinachojalisha ni neno. Kumbuka, katika mambo ya Mungu kinacholeta utofauti si vipawa, ni neno la Mungu. Kumbuka, katika nyumba ya Mungu kinachosimamisha ni neno. Na ndio maana nikasema huduma yako ijenge kwenye msingi ambao ni Kristo Yesu, isimamishwe na msingi wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wako, mambo ambayo tunamfanyia Mungu, msingi wake unapaswa kukuwa neno la Mungu. Basi tutaifanya siku zote, na tukitaka kuendelea kufanya vyema siku zote, tafadhalini tuende tuongeze neno la Mungu kwa wiki. Neno la Mungu ikiongezeka kwa wiki, chochote unafanya kwa ufalme wa Mungu ina multiply kwa jinsi ya kuifanya. That means your prayers can multiply. Your prayers can multiply. Your giving can multiply. Jinsi unavyopenda watu, agape love can multiply mpaka ujipate vile nilikuwa nafanya vitu jana, najipata nafanya zaidi. Sasa hiyo inamaanisha kwamba unapata unaongezeka katika kufanya mambo. Wapendwa watu wa kanisani, na waongezeki kufanya vitu zenye wanafanya. Juzi nilikuwa nakaa na viongozi wangu wa youth, wale wanasimamia mambo na dance ministry. Nikamwambia nasikia sana choka na nyinyi kwa sababu mimi sioni change. Mimi naona tu mna dance tu. Nikawa nikiwapatia challenge sasa. Nikawaambia unajua hampaswi kufanya ile kitu vile ulianzishiwa. Hii andiko nitaitafuta. Ukifunzwa sijui kukanyaga hatua ya kwanza, fanya nini? Kanyaga zingine, endelea. Hapa ndo tunasumbuaga na mafundi wa nguo. Hapa ndo tunasumbuaga na watu jinsi ya kufanya vitu. Vile utaonyesha mtu kufanya vitu, ukienda urudi anafanya vitu. Mimi hiyo nasikiaga nachoka na watu. Nasikiaga nachoka. Zamani kabla sijapata fundi wangu, ndio natafuta tafuta. Na muda nimeshona miaka 20. Umeshona miaka 20 na vile ulifundishwa kwa training jinsi ya kushona hivyo tu ndio unashona. Yaani hauna zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Uko tu vile vile tu vile ulifundishwa ukishona koti inasimama kama panga, inasimama tu kama panga. Ukijaribu kumkosoa anasema hapana, sikufundishwa, anasema wewe penda toka. Yaani vile umefundisha mtu tu ni hivyo tu, ni hivyo tu, ni hivyo tu. Hiyo ndio inatumaga watu wanaboeka na vile unafanya vitu, kwa sababu unafanyaga vile vile. Sasa kenye kitakusababisha ukuwe na ufunuo wa kufanya ile ile kitu na uifanye tofauti na uifanye tena sana. Tulikuacha ukifanya jana, leo tunakufanya ndio unafanya sana. Mpendwa, ruhusu neno la Mungu liongezeke kwa wingi. Uniambie kama utaendelea kufanya vitu vile vile, na uniambie kama utaendelea kuifanya vile ulifanya jana. Leo utaifanya na moyo. Angalia watu walianza kuomba, leo wanachoka kuomba. Tunataka kama ulianza kuomba leo, tunataka tusikie ndio unaomba sana. Angalia ile vitu ambao watu walianza kufanya leo ni kumalizia. Na ndio maana Paulo akaongea katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa kwanza natumai na kuendelea, akawaambia, enyi Wagalatia, ni nani aliwaharibu? Ni nani aliwaroga? Haleluya! Ni nani aliwaroga? Nasikia sasa nimepata jawabu ya kumwambia Paulo. Nasikia sasa nimepata jawabu ya kuambia Wagalatia, siulizi ni nani aliwaroga, najua ni nani amewaroga. Mwenye amewaroga ni nyinyi wenyewe. Maana kenye kingewasaidia kuendelea mulikiacha. Mulikiacha kukifanya.
Mlianza na roho, basi mkamaliza, mkawachana kufanya vitu vingine, mkasema sasa tuko na roho, tumeanza na roho, hivyo hivyo, na wakabaki hivyo. Wakifungua macho walikuwa kwa mwili, lakini wakakosa kuelewa. Ili tuanze na roho na tuendelee na roho, neno la Mungu lazima liongezeke ndani mwetu, kwa sababu nataka nikuambie neno la Mungu ndio litasababisha kenye unafanya uendelee kufanya na uongezeke kuifanya. Uendelee kuifanya namba 1, namba 2 uongezeke vile unavyoifanya. Akawaambia mlianza na nini? Na roho. Sasa mnamalizia na mwili. Shida iko wapi wapendwa? Ni watu wanaingia kwa vipawa, wanawacha mambo ya neno la Mungu, wanakimbishana kipawa. Na nakwambia utaimba, utaimba vizuri, maana hiyo ni kipawa uko nayo. Utaimba na utaimba, lakini nataka kuambia utajipata hata uimbaji wako umebadilika, umekuwa kwa mwili. Haleluya! Kwa sababu kuna kitu uliacha ambayo natumai Musa aliambiwa aambie makuhani, na moto wa madhabahu usifanye nini? Usizime. Na moto wa madhabahu usifanye nini? Usizime, mbali uwake mchana na usiku. Aha. Mbali uwake. Sasa ni kazi yako wewe kuhakikisha moto usizime. Si kazi ya Mungu kuhakikisha moto isizime. No. Ni kazi ya Mungu kuwasha moto. Sema Mungu anawasha moto. Mungu anafanya nini? Mungu anawasha moto. Alafu na wewe ni kazi yako kuichunga. Hakuna vile Mungu atakupea kipawa alafu kae Mungu ainue hiyo kipawa. Uongo, uongo. Haifanyagi hivyo. Hata hao watu unasikia wanasema nimeinuliwa na Mungu, nimeinuliwa ni unafikiria wamekaa? Kuna vitu wanafanya. Na kama Mungu tu angekuwa tu anainuaga watu, wapendwa, sisi wote tungekuwa juu. Hatungekuwa na pastor ako hapa, pastor mwingine ako huko. Kama ni Mungu anainua watu, tungeinuliwa wote juu. Kwa sababu kwani Mungu hataki wote tukue juu? Mungu hataki tuhubiri crusade, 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 crusade hapa? Si anataka? Lakini kwa nini wengine bado wako chini, wengine wako juu? Kunakuaje? Ni kwa sababu Mungu anakupatia kipawa. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Anakupatia kipawa. Wewe unafanyisha kipawa kazi. Na ndio maana Paulo akasema sisi tu watendaji kazi pamoja. Sote tunafanya nini? So kuna kenye nafanya. Kumaanisha kwamba in ministry we are the ones who are partnering with God kufanya hii huduma. Na kuna mahali inanigharimu na kuna mahali inamgharimu Mungu. Haitamgharimu Mungu kwenda kufanya crusade huko. Haitamgharimu Mungu kwenda kununua vyombo. Hiyo ni upande wangu. Lakini Mungu ananiachilia neema. Mungu ananipatia nguvu. Alafu mimi ninaenda. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo Mungu anafanya nini? Mungu anaanzisha moto. Mungu anakupatia kipawa. Lakini ukikaa nde, kipawa hakuna mahali kitaenda. Ule moto unaweza ukazima. Alafu ni kazi yako kuhakikisha moto haitazima. Na Mungu akwambie hiyo moto utaifanyia nini ndio iwake. Mungu anakuambia wewe chunga. Sasa ni wewe interpret chunga moto inamaanisha nini? Utaenda kutafuta kuni. Geukia mwenzako mwambie ni wewe utaenda tafuta kuni. Geukia mwenzako mwambie Mungu hakuletei kuni, ni wewe uende utafute kuni. So Wagalatia, Mungu aliwasha moto wa Roho Mtakatifu, lakini wao hawakuchunga moto. Sijui kama tunaelewana. Hakuna dhambi walifanya. Hakuna dhambi walifanya, lakini hawakuchunga moto. Number 1, hawakwenda kutafuta kuni. Maana hawakujua ya kwamba hii moto iendelee kuwaka ya Roho Mtakatifu kufanya vitu, tunahitaji kuni ya kuongeza. Hawakwenda kutafuta kuni, number 1. Na kwa sababu hawakutafuta kuni, hawakukuwa na kuni za kuweka kwa moto. Nataka unishike vizuri. Tutainterpret hii kwenda kutafuta kuni. Kwenda kutafuta kuni.
So njia ya kusababisha moto iwake ni tunaanzia wapi? Kwa kutafuta nini? Kuni. Namba 2, tunaleta nini? Kuni. Sasa tukiwa tuko na kuni, inakuwa kazi rahisi ni kufanya nini? Kuchukua kuni na kuweka kwa moto. So namba 2 kuna kuweka, ama tusiseme namba 2 ni kuweka kwa moto. Namba 2 ni kukua na kuni. Kwa sababu sasa tukileta kuni huwa tunaweka kwa store, si ndio? Sasa at least niko na kuni za kupika zipo. So namba 2 unastahili kukua na kuni. Na hizi kuni si Mungu atakupatia, ni wewe utaenda kutafuta. Aha. Nasema hizi kuni si Mungu atakupatia, enda tafuta kuni namba 1, kisha baadaye uzilete. Kisha baadaye uko sasa na kuni. Sasa niko na nini? Kuni. Hatua ya tatu ni kufanya nini? Kuchukua na kuongeza. Sema kuongeza. Nataka utumie neno kuongeza. Tunaongeza kuni. Nambari ya kwanza, ya tatu. Nambari ya nne, tunasongeza kuni. Wale waliopika na kuni si mnajua kuna kusongeza kuni, maana pale pameungua imebaki. Kuna kusongeza kuni. Wangapi wanajua vile kuni husongezwa kwa moto ya jiko ya makata ya mawe tatu? Inasongezwa aje? Unasukuma jivu, unasongeza. Unaelewa? Unasukuma. So nambari ya nne tumesema kusongeza kuni. Nambari ya tano kutoa jivu. Kutoa nini? Jivu. Moto haitawazima. Utapata vile ilikuwa imewaka itaongezeka na haitazima. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ni kwa nini Wagalatia walianza na roho wakamaliza na mwili? Ni kwa sababu waliwashiwa moto lakini hawakuifanya nini? Hawakuichunga mchana na usiku. Nini ilifanyika? Moto ikazima. Na moto ikizima mara moja kunakuwa na nini? Baridi. Baridi ikaingia. So Paulo akiwakujia alipata hawa watu ni baridi. Hawa watu ni baridi. Hakuna moto. Na ndio maandiko imetuambia katika Matendo ya Mitume, na neno la Mungu likafanya nini? Likaongezeka. Tukimbie tuunganishe na kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Je, tunaanzia wapi? Sasa twende tutafute kuni, but tutumie kitabu cha Joshua chapter 1 verses 8. Tunatafutaje kuni? Sasa tunabadilisha. Tumejua kuni ni nini? Kuni ni nini? Ongea kwa sauti. Kuni ni nini? Kuni ni nini? Ni neno la Mungu. Kuni ni nini? Ni neno la Mungu. Si tumeiona hiyo kuni? Kuna sehemu ya kuitafuta, kuna sehemu ya kuiweka kwa store, kuna sehemu ya kuchukua, kuiweka into action. Bwana Yesu asifiwe, ili moto izidi kuwaka. Hebu nijaribu kunisaidia kufikia hizo vitu tatu. Tunatafutaje hii kuni? Ndio maybe pale kando yako kama umeandika kwenda kutafuta kuni, kukusanya hiyo yote, kando yake unaandika sasa. Tumesema kuni ni neno la Mungu. Haya, tunaenda tafuta kuni wapi? Msituni, si ndio? Aha. Tumesema kuni ni neno la Mungu. Haya, tunaitafuta wapi? Tunaitafutaje? Kwa kusoma, kwa kusikiliza, kwa kusoma Bible, kwa kusoma vitabu na pia kwa njia ya kusikiliza. Hivyo ndio tunafanya nini? Tunaitafuta. Tukishaipata tunaleta wapi? Kwa store. Twende store ni wapi? Ni wapi tunaikusanya hiyo kuni? Joshua chapter 1 verses 8. Mbali uitafakari mchana na usiku. Aha. Hawezi tafakari kenye hakiuko. Hawezi tafakari kenye. Umeshaangalia mtu ukamwambia unawaza nini? Ulijuaje anawaza? Vile alikuwa anakaa, ukamwambia unawaza nini? Kenye anawaza iko wapi?
Kuna kitu inamsumbua, iko kwa nafsi yake, ambao tuna interpret iko kwa mind, iko kwa mawazo. So store ni wapi? Kuni tukikusanya tunaweka wapi? Kwa mawazo. Tunaweka kwa nafsi, kwa mawazo. Then what do we do? Tukishaweka kuni, we meditate. Tunatafakari. Alafu anasema isitoke wapi hiyo neno? Isitoke wapi? Kwa mdomo. Mdomo ni wapi? Nafikiri ni kuweka kuni. Kuweka neno kwa matendo. Aha. Kuweka neno kwa matendo. Sasa kuchukua kuni kuweka wapi? Kwa moto. Hiyo ni nini? Speaking the word. Speaking the word. So kwa store tukiwa na kuni nyingi tuko na moto. Tukiwa na kuni nyingi moto haitazima. Bwana asifiwe. Haya, moto ikizidi kuwaka, joto inaongezeka wapi? Kwa nyumba. Moto ikiwaka tutapika githeri, tutapika chakula, tutapika kila kitu. Lakini kama moto haiwaki, hakuna kitu tutapika. Na ndio maana tutachukua mahindi na maharagwe, vile tutaiweka kwa jiko haitabaki hivyo. Aha. Aha, aha. Vile tutaiweka kwa jiko haitatoka hivyo. Chochote tutaiweka juu ya ile moto. Chochote tutaiweka juu ya ile moto, hatutaitoa vile tuliiweka, tutaitoa ikiwa imebadilika. Hapo ndipo changes zinaanza kutendeka kwa maisha yako, mabadiliko inatendeka kwa maisha yako, maana the more the fire inawaka, ndio inaendelea kuchoma, inaendelea kuchoma, ikiendelea kuchoma, kenye kimewekwa kinaendelea kubadilika. Lazima ubadilike. Romans chapter 12. Na wasihi ndugu zangu katika huruma zake Mwenyezi Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza. Itolee, tuchukue hiyo dhabihu, tutoe miili yetu iwe nini? Dhabihu. Ukiona neno dhabihu utaona kitu madhabahu, utaona kuchoma, utaona kuchoma. Dhabihu inachoma. So ile nyama vile tutaiweka ikiwa nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe, tukiekelea pale juu inaanza badilika, inaanza kuwa na uweusi, inaanza badilika, na kuna kitu inaanza toka kwa hiyo nyama, maji inatoka. Ikitoka nyama inaendelea kubadilika, inakuwa kitu kingine, na tena inatoa harufu. Haleluya. Alafu anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Mgeuzwe. Sasa unaona kuwekelea nyama kwa moto ni nini huwa inafanywa? Huwa inafanywa nini? Huwa inageuzwa. Kupendwa na kugeuza ni tofauti. Kupendwa na kugeuza ni tofauti. Okay. Bwana asifiwe. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya kwa nia. Ni nini inageuza ile nyama mpaka inakuwa na sura nyingine? Moto. Vile inaichoma. Wewe tu soma tu neno la Mungu. Wewe soma tu neno la Mungu, unaanza kugeuka. Maana neno la Mungu peke yake ndiko na nguvu ya kukugeuza. Kipawa chako hakina nguvu ya kukugeuza. Kuombea watu watembee haiwezi ikakugeuza, inaweza ikaongezea imani yako. What we see pia huwa ina build our faith. What we hear, what we see, what we hear, hiyo inaongeza nguvu, hiyo inaleta nguvu. Haileti knowledge, haileti elimu, inaleta nini? Nguvu, na inatuongezea. Unapata ya kwamba faith yako ina change. Bwana asifiwe. Lakini kenye kinaweza kubadilisha nia yako, maisha yako, ni neno la Mungu peke yake. Na tumeona neno la Mungu likiongezeka kwa wingi, multiplication inapatikana.
Bwana asifiwe. Mimi nakuomba hivi, kuwa na muda wa kufanya Bible study, kuwa na muda wa kusoma. You will discover changes kwa maisha yako automatic. Yes. Na hakuna kitu mzuri kama ukuje kudiscover kuna change kwa maisha yako. Wakati wa mawimbi ndio utakuja kugundua wewe sio yule wa zamani. Wakati wa kuchokozwa ndio utagundua wewe si wa zamani. Utajipata vile unaanza kudeal na vitu na vile unafanya vitu, unapata ina change. Hapo moyo wako unajipata kuchelewa Sunday kanisani inakusumbua. Ni kwa sababu kuna change umepata. Hapo ndio unapata usipoomba unasikia vibaya, unahisi hapana, mambo si mazuri. Those are changes. Hizo ni changes za maana sana. Haleluya. Haleluya. Lakini wacha wewe hata usipoomba you feel nothing. Ni kwa sababu bado hakuna mabadiliko. Na kuomba kwa jina la Yesu, chukua muda wako wa kusoma neno la Mungu, chukua muda wako wa kusikiliza neno. Nilikwambia simu yako unaweza ukadownload Biblia ya audio, na ziko kwa kabila zote. Unaweza download Biblia na kabila ya kwako, kama hiyo ndio utaelewa vizuri. Download audio, alafu tu weka hapo ikusomee yako tu, unaendelea kusikiliza, unaendelea kusikiliza. Ama soma, download mahubiri, sikiliza. Hii yote ni nini unafanya? Ni kuni unachukua. Kusikiliza neno la Mungu ni nini unafanya? Ni kuni unachukua. Alafu nilikuambia kitu kingine, wakati unaomba ama wakati unajaribiwa ama wakati wa nini, Roho Mtakatifu akija anaendaga kwa store yako, anapika. Maana hizo scripture zote huwezi kumbuka, lakini kumbuka kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Atakapokuja huyo Roho atawaongoza, atawakumbusha. Roho Mtakatifu hutukumbusha. Kenye utafanya, chukua maandiko, weka kwa store. Wakati unaomba, ndio ninakwambia unaanza kusikia kunakuwa na mtiririko wa maandiko. Unashindwa zinatoka wapi? Ni Holy Spirit anapika, anakupatia, unaomba nayo, anapika, anakupatia, unaomba nayo. Wakati wa matatizo, wakati wa shida, Roho Mtakatifu anaingia kwa store, anapika andiko ya problem yako, anaanza kukuremind, it is written, it is written. Lakini mara nyingi anakuja hakuna kitu kwa store, hakuna, hauna chochote kwa store. Nakumbuka Roho Mtakatifu atakukumbusha maandiko, atakukumbusha maandiko, atakukumbusha maandiko. Sasa kila akija, store iko na kitu, moyo wako iko na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu atapika. Ndio unapata unakaa hivi, unasikia scriptures from inside zinakunenea tu. Maandiko inakunenea kutoka ndani. Hizi ni vitu zinachukuliwa kwa store. Lakini mara nyingi wapendwa, hatuna chochote. Na tunapata hata inakuwa vigumu sana kwa sisi kumeditate. And because tunakosa nafasi ya kumeditate, stress imechukua nafasi ya meditation kwa maisha yetu. Unaona stress vile inakusumbua? Hiyo inafaa kukuwa meditation. Vile kwa kitu ndio kana ring kwa kichwa, ndio kana kusumbua. Unajaribu, hakuna kitu kingine inaenda, ni hiyo tu inakusumbua akili. That's how you should meditate. Yaani unatafuna hiyo neno, unaliwaza, unalitafuna, unalitafuna. Je, mtu akiwa na stress, tulisema stress ni nini? Traffic jam ya mambo. Sawa sawa? Traffic jam kwa mind. Vitu haziendi through, zimekwama. Sawa sawa. Hiyo zimekuja zime block barabara, hakuna njia. Stress, hebu niambie matokeo ya stress. Niambie mtu aliye na stress. Stress inasababisha nini na nini kwa afya ya mtu ama kwa maisha ya mtu? Nisaidie, nisaidie. Kuumwa na kichwa? Stress. Ukiwa na stress, kichwa itafanya nini?
Hiyo imeletwa na stress. Jambo lingine? Sauti? Haukuli, stress. Aha. Kuongea barabarani peke yako. Hii vitu haujui sana. Ukiwa driver wa gari ndio utajua watu wanaongeaga. Lakini vile wewe si driver huwezi jua hiyo. Mimi najua hiyo. Watu wanaongeza siku hizi, mimi sipigiage watu honi watoke kwa barabara. Mimi natokeaga watu. Kwa sababu hata ukipiga hata sikia. Maana kuna vitu. Unaona vile watu wanatembea? Hey. Nini ingine? Hautalala, itakusumbua usiku, unajaribu lala ulale. Ehe. Unakuwa confused. Ulcers zinakuja na stress? Ulcers zinakuja na stress? So ni kakitu kagani? Kamoja. Haka kakitu ni kamama. Ukikapea nafasi sana kanakuwa na mimba. Ukikapea nafasi sana kanaanza kuzaa watoto. Kanazaa kuumwa na kichwa. Uto vitu hiyo vitoto mmenitajia, sema uto ni tutoto twa stress. Sasa tukitaka uache kuumwa na kichwa tutafanya aje? Tukupee ma painkiller sasa, si ndio? Sasa tukupee painkillers haitatoa, maana chanzo si kichwa, chanzo ni stress. Sasa tuchukue hiyo tu change, tu shift kwa kumeditate. Hiyo inamaanisha kumeditate the word inazaa tutoto twingi sana. Nasema hiyo inamaanisha basi kumeditate. Kumeditate hiyo neno ndio limejaa, limejaa. Basi hata hilo neno litazaa vitu. Na tumeona itazaa vitu ambazo zinafaidi mwili wako. Itazaa hope. Imagine hope huko ndani na umejawa na matumaini. Italeta furaha, itakupatia amani. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Meditate upon the word. Point yetu ya leo, ujumbe wetu, tafadhali nilikuwa nisonge kule kwingine, lakini Mungu ametaka tukwame hapo, ni kwamba neno la Mungu, hata maandiko yanasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu. Inasema hivyo, sio? Na neno la Mungu likae kwa wingi, iko na maana yake. Iko na nini? Iko na maana yake. Ikikaa kwa wingi, kumbuka divine multiplication. Ikikaa kwa wingi ndani mwako, hiyo si ndio utameditate. Na hiyo neno ikikaa kwa wingi kushinda shida zako. Ndio maana unakuwa na control ya shida zako. Ukiona huwezi control shida zako, shida ni nini? Neno la Mungu sio mingi ndani mwako. Ukiona ukiguswa kidogo pap unaruka pap, kumbuka hiyo hasira yako iko na kilo nyingi kushinda neno la Mungu. Najaribu kusema hivi, neno la Mungu linapaswa likuwe na kilo nyingi kushinda kila kitu. Ikuwe na kilo mwenye hata mtu akikosea kupige kofi, it will do you nothing. Amen. Amen. Kwa sababu neno la Mungu liko na kilo kushinda hiyo slap. Neno la Mungu ikuwe na kilo kushinda kutukana. Najua unatukanagwa unasikia, unajua pia matusi inaendana kwa nafsi. Unatukanagwa nasikia unachemuka, ni kwa sababu hiyo matusi iko na kilo kushinda nini? Neno la Mungu. Nakupatia ufunuo, neno la Mungu ikuwe na kilo kushinda kila kitu. Utafanywa vitu, utafanywa vitu na baki umesimama, maana halina nguvu. Unapata kwamba uko ndani tayari neno la Mungu iko mingi kushinda hiyo. Ndio kama za kumwambia ni nini iko mingi ndani yako? Ni nini iko mingi? Ni nini iko mingi? Na ni nini ya nje inakuja na inakuwa mingi kuko? Nilikuambia wakati wa 2007 watu walikuwa wanakufa sana. Anapigiwa simu anaambiwa store yako ya mahindi imefanya imechomeka yote. Anaanguka anakufa. Hizi ni ripoti mbaya kwa mtu ameokoka. Gari yako imeibiwa, mtu anaanguka na zirai anakufa. Hiyo ni ripoti mbaya. Hiyo sio mzuri. Hiyo sio mzuri. Hiyo inakwambia hiyo kitu ilikuwa mingi sana. Gari ilikuwa mingi sana ndani yako kushinda neno la Mungu. Kenye kitakuwa mingi ndani yako, siku ile kitachokorwa, utachokoreka. Kenye kitakuwa mingi ndani yako, siku ile itapotea, utapotea.
Narudia ya mwisho, neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwako. Neno la Mungu kama kuna containers ya kuweka vitu, wacha container ya neno la Mungu iwe iko juu kushinda zingine zote. Ndio zingine zikianza kureact vibaya zinashindwa kubadilisha neno la Mungu ambayo iko ndani mwako. Na ndio maana Paulo akasema tunateswa hatuteseki, tunafinyiliwa hatufinyiki, tunauawa hatukufi, tunamalizwa hatumaliziki, tunaondolewa hatuondoki. Ni kwa nini? Neno la Mungu ni mingi ndani yangu. Wacha neno la Mungu ikuwe mingi kushinda mateso ambayo utapitia. Wacha neno la Mungu ikuwe mingi kushinda chochote ukipitia, utasimama kwa sababu neno la Mungu liko kwa wingi. Inua mikono yako juu, utaomba kulingana na vile umepokea neno la Bwana. Hey, katalabazandarabasaka shendoroboza katalabazika tirabazaya matokasona kasala bazanda makatalia bazike perezeria bikasona bazanda yeketerebezeria. Oh, imeandikwa ya kwamba ya ulimwengu yatapita, lakini maneno yako Mungu itasimama. Neno lako tuliweke kwa wingi ndani mwetu Bwana, ili tusimame katika jina la Yesu. Ninaombea wapendwa hawa kwamba Bwana wakaliweke neno lako likaweze kukaa kwa wingi ndani mwao na kuombea kwa jina la Yesu. Baba na kutukuza, Baba na kuinua katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Kumbuka neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani mwako ni ukweli uko nayo mingi. Sisi sote hapa ukweli juu ya Yesu, we are not in the same level. We are not in the same level. Katika ule ukweli ambao niko nao kuhusu Yesu, nafikiri hatutoshani na wewe, hautoshani na huyu, hautoshani na huyu. Bwana asifiwe sana. Na ukweli kukua mingi ndani mwako itakusaidia kudanganywa, haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu. Hii area hautadanganywa, hii hautadanganywa, maana neno la Mungu ni mingi na neno la Mungu ndio kweli. Hiyo ni kumaanisha uko na ukweli mingi. Ni ombi langu hivyo, iwe hivyo kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Niseme tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu, na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe katika kipindi hiki cha kuelimishwa neno la Bwana. Mtazamaji wangu popote umeungana nami ukiwa, nasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu, na kuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Naitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Sijui kama kuna mtu anaelimika.